Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Merry Christmas and a Happy New Year first of all from Kenyan Media is crew. Anyway, karibu tuweze kuendelea mbele. Serikali ya William Samoei Arap Ruto imeweza kuamua kwamba haitaweza kuwapea Wakenya amani kuweza kusherehekea siku ya Krismasi pamoja na kuweza kusherehekea siku kuu ya kuweza kukaribisha mwaka mpya mwaka 2024 kwa amani, kwani sasa hivi kwenye barua ambayo imeweza kutoka kwa serikali kuu, utawala wa William Samoei Ruto umeamua kuwachokora wananchi wale ambao wana travel kuja hapa nchini, yani wale ambao wanarudi kuja hapa nchini kutoka rubaa za kimataifa na wale ambao wanaondoka hapa nchini kuelekea maybe kuelekea mataifa mengine. Serikali ya Bwana Ruto imeamua sasa haitawapea amani muweze kutulia. Kwenye barua ambayo imeweza kutolewa na serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa shirika la ukusanyaji wa ushuru hapa nchini KRA, ama ukipenda Kenya Revenue Authority, barua hiyo inasoma kwamba yeyote ambaye anaingia hapa nchini na bidhaa lazima aweze kutolewa tax. Ujumbe huu uliweza kutolewa mwanzoni wa mwezi wa 10 na 11 hapo, ila ujumbe huu haukuweza kusettle vizuri kwa Wakenya. Wakenya wakapiga kelele, wakasema wataandamana kwa sababu wapendwa wao ambao wangekuja hapa nchini Disemba hii ambayo tuko sasa hivi wangekuja kuhangaishwa upande wa JKIA. Ruto akaona aibu kwa sababu commotion ilikuwa imeanza kushuhudiwa upande wa JKIA. Akaongea na KRA kwamba waweze kupunguza masharti, lakini bado hayo masharti yameweza kurudi. Inaonekana kwamba Bwana William Samoei Ruto in public anaambia KRA iweze kupunguza sheria zao pamoja na masharti, lakini akifika kwa nyumba upande wa State House anachukua simu na kuweza kupigia mkuu wa KRA na kuweza kumwambia kwamba ile nilikuwa napiga tu kelele mbele ya hadhara, fanya venye nakuambia, sanya ushuru. Ndio nakuambia kwamba hii Krismasi pamoja na shamra shamra za mwaka mpya kwa ndugu zetu ambao wanaingia hapa nchini na kutoka hapa nchini haitakuwa Krismasi, bali itakuwa ni kuhangaishwa. Nataka niweze kukusomea taarifa ambazo zimeweza kutolewa na gazeti la The Standard hapa nchini, Business Standard, uweze kusikiliza. Fresh tax crackdown dampens Christmas cheer for travelers. Kizungu kigumu lakini kiko na uzito. Wanasema kwamba ushuru mpya umeweza ama ushuru mpya ambao umeweza kuletwa utaenda kusababisha sherehe za Krismasi kwa wale ndugu zetu ambao wanakuja hapa nchini maybe kutoka Canada, Australia, Dubai, Saudi Arabia pamoja na Kuwait, bila kusahau Marekani. Maisha magumu. Sikiliza nikusomee ili tuweze kujadili. Travelers coming home for Christmas festivals festivities from abroad could be in for a shock after the Kenyan Revenue Authority KRA renewed its aggressive enforcement of customs tax compliance at Jomo Kenyatta International Airport. Najua kitu ambacho tunakizungumza hapa ni kitu cha ukweli. Hivyo umeweza kusikia ndugu zetu pamoja na dada zetu ambao maybe mko njiani ili kuweza kujumuika na familia zenu kwenye shamra shamra za Krismasi, hakikisha kwamba mfuko wenu umeweza kunona vizuri. Nikimaanisha mfuko uweza kunona ni hizi vitu uweze kuwa nazo.
Kwa sababu tax ambayo utakuja kutolewa upande wa JKIA si mchezo. Ndio nataka niweze kukueleza zile items ambazo wameweza kulist ambazo watakuja kukutoza ushuru. In a public notice on Friday yesterday, which was on 22nd mwezi wa 12 2023, KRA reminded incoming travelers that they must declare at the ports of entry all inherited items abroad, purchases from duty-free shops, repairs, alteration to items taken abroad and brought back, and gifts. They must also declare business-related items or merchandise and currency which is 1.5 Kenyan shilling million and above or equivalent. Wacha nikuwekee maneno haya ambayo ni paragrafu moja lakini yameweza kubeba uzito kwa Kiswahili. Katika barua ambayo iliweza kutolewa Friday, wanatuambia kwamba serikali inahitaji wasafiri wote ambao wanaingia hapa nchini. Unaelewa hii ni wakati ama huu ni wakati wa Krismasi. Ndugu zetu ambao walienda kujitafutia Marekani, Saudi Arabia wanarudi hapa nchini, Australia, Canada wanarudi hapa nchini kuweza kujumuika na familia zao. Wamewaletea zawadi kochokocho, gifts. Wamewaletea simu iPhone, Samsung, wamewaletea yani zile simu za nguvu. Unaelewa kwamba kule nje simu ni bei rahisi, haiwezi kakuwa kama hapa nchini tunahangaishwa. Wamewaletea maybe nguo wameweza kununua kule, mabegi wameweza kununua kule, wameweza kuwaletea kama zawadi, laptop wameweza kuletea ndugu zao ambao maybe waliweza kufanya kidato cha nne na wale ambao wako kwenye koleji. So nyinyi nyote mnahitajika kuweza kuandikisha hizo bidhaa kipindi ambapo mnaingia hapa nchini, muweze kupigiwa hesabu kisha mpewe check ambayo inahitajika muweze kulipa. Vile vile kama unarudi hapa nchini na kitita chako cha pesa, pesa zako kutoka Marekani unarudi nazo hapa, zile ambazo umeweza kuhustle, umepigwa na winter. I think you understand winter. Ndugu zetu ambao mnapatikana upande wa Marekani, ambia Wakenya jinsi ambavyo winter inawagonga. Wale ndugu zetu ambao mko Canada, Australia, ambia Wakenya jinsi ambavyo winter inawagonga. Wale dada zetu ambao mko upande wa Saudi Arabia, ambia Wakenya jinsi ambavyo winter inawagonga. Sasa wanasema kwamba pesa zako zisizidi 1.5 million. Zikizidi hapo unapigwa faini. Yaani ukiwa umebeba 1.5 million and above, lazima uweze kutoa tax hizo pesa. Zile pesa ambazo umeweza kupigwa nayo winter. Unaamka asubuhi kijibaridi kabisa kwenda kazini, ndio serikali inataka kukunyang'anya. Umepigwa winter, umenunulia familia yako zawadi, maybe laptop, maybe simu. Ukirudi hapa nchini wanakuambia lazima hiyo simu uweze kuilipia tax. Where are we heading as a country? Unajua, ingekuwa ni vizuri kabisa, ingekuwa ni jambo bora iwapo hizi pesa ambazo wanakusanya upande wa JKIA iwapo zitafanya maendeleo ambayo yanaonekana. Lakini kutokana na kwamba serikali ambayo iko mamlakani, tukianzia kiongozi wa juu mpaka chini, ni watu ambao wameweza kuhusika kwenye mambo na corruption, na kutokana na kwamba watu ambao wanasimamia Kenya Airports Authority ni kutoka kabila moja, parastatals muhimu hapa nchini ni kutoka kabila moja, hata pesa zipotee, hata ziibwe, hawawezi wakaulizwa. So kitu ambacho kinauma Wakenya ni moja, ndugu zao watakuwa wanatolewa tax ambao ni nyingi upande wa JKIA, lakini pesa zile hazitaweza kufika zote kwa serikali. Wale watu wa huko ndani wataweza kuzichukua wawanyang'anye, ama waweze kupora na wao wafanyie maendeleo yao. Pili, hata zikifika kwa serikali, sio zote zitaweza kufanya maendeleo, zingine zitaweza kuambulia mifukoni ya viongozi fulani hapa nchini ambao wako na ushawishi kwenye serikali kuu.
Unanielewa? Sasa hiyo ndio kitu ambayo inauma Wakenya kabisa. Just imagine umeleta some gifts, zawadi kutoka Marekani, unaletea familia yako. Canada unaletea familia yako. Ukifika hapa nchini unaambiwa kwamba hizo goods zako toa tax. Simu, laptop ambayo imeweza kupita 75,000 Kenyan shillings unalipa tax. So wanataka maybe ununue Samsung ya 50, ununue iPhone ambayo ipite 50. Lakini kitu ambacho wameweza kusema tena, ikiwa uko na simu yako ambayo umekuwa ukiitumia, hiyo hawakutoi tax, na ni simu moja, isizidi simu moja. Ukikuja na simu ya pili, hiyo ya pili wanaitoa tax. Lakini kama uko na kama hii yangu Tecno, lakini sasa mimi najua wale ndugu zetu wanafanya kazi huko kwingine wataweza kuwa na iPhone, Samsung, we kuja tu nayo uwezi ukaulizwa. Lakini ukikuja na mbili tax, ukikuja na tatu tax. So prepare yourself very well. Regular travelers who were interviewed by The Standard, gazeti ambalo limeweza kuchukua taarifa hizi, reported that KRA's fresh aggressive enforcement on those carrying gifts and purchases from duty-free shops had disrupted their shopping plans for family and friends. The KRA personnel asked me intrusively questions on the gifts I brought for my family, whom I have not seen in a year, and I felt very indignified, said one traveler. Nasikia mtazamaji wangu, huyu ni mtu mmoja ambaye aliweza kufanyiwa mahojiano, msafiri mmoja ambaye aliweza kufanyiwa mahojiano, maybe alitoka Marekani, Canada, na anasema kwamba hawajaweza kuonana na familia yake kwa zaidi ya mwaka mmoja. So akaamua wacha waletee zawadi ili kuweza familia yako iweze kuhisi kwamba ndugu yetu, dada yetu alienda Marekani ama alienda Canada, ameweza kurudi na zawadi. Lakini wanatuambia kwamba pindi tu walipoweza kuwasili ama alipoweza kuwasili upande wa JKIA alipatana na matatizo. Unaniona? Kama uliweza kununua nguo ambayo huko hukoweza kutolewa tax, ukifika nchini lazima uweze kutoa tax, uweze kutolea hiyo nguo tax. We are Kenyans, another one said, we are Kenyans and deserve to be treated better. The Standard could not immediately reach KRA for comment. The taxman had previously warned that travelers and luxury shoppers who fail to declare and pay duties on expenses goods that exceed the duty-free limit would have to surrender their items, face significant penalties, or even be arrested upon arrival. Unasikia? So wameanza kutumia nguvu. Wanasema kwamba huyu anatueleza kwamba waliweza kuambiwa kwamba lazima uweze kuonyeshana bidhaa zako. Lakini sasa huyu anasema kwamba wao pia ni Wakenya, wanahitaji kuweza kupewa respect, yani heshima. Wanahitaji kupewa respect, yani heshima. Lakini hapo nyuma mwezi wa 10 na 11 nilikueleza kwamba KRA ilikuwa imetoa onyo kali kwa wale ambao wanarudi hapa nchini. Ni ishara kwamba William Samoei Ruto amegundua wale wa Kenya ambao wanaenda Marekani, Canada, Australia, maybe wanarudi na kitita cha pesa. Kulingana na yeye, mimi sijui. Lakini hata kama utarudi na pesa zako ambazo ni milioni 3, 4, 5, maybe umezipigia budget. Lakini sasa hizo ndio analenga aweze kupata tax. Kitu ambacho kinauma wa Kenya kabisa, anatoa tax lakini hakuna maendeleo ambayo tax hizo zinafanya. Wakamalizia kusema kwamba yeyote ambaye atakuja kukiuka kanuni za KRA, kulipa tax, kulipa ushuru, kitu ambacho watakifanya ni moja, watakupiga faini. Mbili, watafanya nini? Watakufunga, watakupiga faini ama uweze kutoa hizo usarende hizo bidhaa zako kuelekea kwa serikali, ama tatu, be arrested upon arrival, yani uweze kutiwa mbaroni. Sasa kipindi ambapo nasema eti kwamba waweze kukukamata kipindi ambapo unarudi hapa nchini, kwani wewe ni mwizi? Serikali penye imefika hapa bwana, imezidi, imezidi. Hizi ni taxes mpya.
No wonder BBC waliweza kummulika William Samoei Ruto na kumwanika katika rubaa za kimataifa kwamba anawatesa Wakenya. No wonder BBC waliweza kummulika William Samoei Arap Ruto vizuri na kumwanika kwamba katika taifa la Kenya, Wakenya wanahangaishwa, wanatolewa ushuru, ushuru ambao ni mwingi, wengine wanalala njaa. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa wazo lako kuhusiana na hii revised policies concerning wale travelers ambao wanakuja nchini na wale ambao wanaondoka nchini. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Wewe unaona kwamba hii serikali sasa penye imefika imeweza kuzidi. Hii tax yote yenye wanakusanya wanachukua wapi? Hilo ndilo swali unajua watu wengi wanauliza. Hii tax yote wanakusanya wanachukua wapi? Hatuwezi tukasema kwamba itakuja kufanya maendeleo. Kama hizi taxes zingekuwa zinafanya maendeleo, Wakenya sasa hivi wangekuwa wangepunguziwa gharama ya maisha. Karo hatungelipa Januari, karo nyingi. Lakini sasa kuanzia Januari next week part 1, wazazi mtakuwa mnagharamia pesa nyingi. Gharama ya maisha ingekuwa imeshuka pamoja na mambo mengine. Employment ingekuwa imepatikana kwa sababu wamekusanya pesa nyingi. Lakini kwa sababu sasa viongozi ambao wako serikalini ni corrupt, hizo pesa hata zisanywe aje bado zitaibwa. Wazo lako ni lipi kuhusiana na hii issue? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, ulike video, alafu bonyeze kengele tafadhali. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini. Vile vile ni ombi letu kama Kenyan Media, ikiwa kwamba uko na Krismasi ambayo unataka kushare na sisi, tuweze kupata kasoda tukunywe hapa hivi na pale, usije ukaingiwa na kiwewe. Nambari nitaiweka hapa, 50 yako 100 yako. Hiyo ni Christmas kubwa kwangu bwana. Alafu vile vile usidhani kwamba hizo pesa zote maybe ukinitumia pesa ambazo zitapita 500 nitakula. Hapana, zingine nawekeza tuweze kununua bidhaa ambazo zimeweza kukosekana kwenye kituo chetu nambari 1 hapa nchini. Usicheze mbali, narejea na matukio mengi tena zaidi.